Hii ingine mna lodge na hii ingine ile ya mbele imeanguka. Sasa hiyo si hiyo ni hasara tupu.
The government, through the Kenya National Highways Authority, KeNHA, has launched the construction of a service lane to ease traffic congestion in Thika Central Business District. The less than 1 kilometer stretch will run from the flyover to Gatitu, where motorists branch off the Thika-Garissa Road. Speaking during the groundbreaking ceremony, Thika Town MP Alice Ng'ang'a hailed the 78 million shillings project as a game changer, noting it will significantly improve traffic flow and reduce commuting time. The project is expected to be completed in a few months.
Ukiangalia super highway vile wanga inakuja, ikifika tu pap kuingia kwa Thika town, wanga inakuwa one lane. Zimekuja zikiwa nne, alafu inakuwa ndogo. Sasa unaona traffic, watu wanakaa kutoka asubuhi mpaka jioni. Hii mradi tumepatiwa na watu wa KeNHA to service this lane kutoka pale ambapo opposite, directly opposite kanisa wa PCEA, na watakuwa wanafikisha pale Gatitu, na sio tu mara wanaweka, wanakuja kutuwekea rami. Kwa hivyo hii ni mradi ambapo tunakuja kuwekewa rami na itakuwa imesaidia hii area na itakuwa imefungua hii area yetu na itakuwa imesaidia hii barabara, itasaidia hii service lane, itasaidia kama vile Blue Post, ile barabara kidogo tu ilifungua Thika yote.
Venye magari zilikuwa zinapita hapa kukinyesha, hata magari zilikuwa zinapita, na zingine zinaanguka pale kwa mtaro, napata zinafanya accident, tunaenda kuzisaidia.
Muhesh ametuahidi atatujengea hii barabara, atatuundia mzuri, atuwekee rami. Akituwekea rami itakuwa mzuri na hatutakuwa na hiyo mashida shida hiyo. Juu ya hii mashimo mashimo, unasikia pikipiki imeenda imeangusha chuma nini nini, but akituwekea rami hiyo mashida itaisha.
News Desk now takes a short break, but